Mwaje.
Tupo kwa bibi.
Naitwa Zuena.
Tujitambulishe. Huyu anaitwa Zuena au Shilole.
Shilole.
Eh.
Wapata kunisikia?
Huyu
Eh,
Basi BABALEVO umefurahi maana bibi hajanisikia.
mama, bibi ajui mambo ya muziki.
ngoja, na huyu anaitwa BABALEVO,
Sawa.
Mimi naitwa BABALEVO, natokea Wasafi TV.
na mimi naitwa MWIJAKU, natokea Clouds FM.
Yes. Yeah.
Umeshawahi kunisikia?
Sijasikia.
Hajakusikia? Ameshanisikia mimi tu.
Bibi hata hivyo bibi yetu ni wa muda mrefu, mambo hayo pia sio mambo yake.
Yeah. Ni kweli.
Bibi kwanza, mashallah umependeza mwenyewe.
Jamani, huyu ndio mama yake mdogo Daktari Samia
Mdogo Samia Suluhu
Samia Hassan
Suluhu Hassan, mama yake mdogo.
Hassan.
mdogo
Ndio ile historia tulikuwa tumekwambia, aliyemlea mama yake wakati yupo kwenye changamoto za maradhi mpaka kupoteza kutangulia mbele ya haki, basi alikuwa mikononi mwake.
pale nje.
Na sisi tumekuja hapa kwanza, kabla ya kuzungumza naye, tukimaliza kuzungumza tutamwombea dua
Yeah.
Kabisa.
bibi, ambaye sisi ni bibi yetu, tutamwombea dua, lakini tuna faraja kumwona kwa mama.
Sawa.
Vipi?
Kwa tafsiri hiyo, huyu ndiye mama
Aliyebaki
Aliyebaki
aliyebakia,
ndio
wa daktari
ndio mama wa Daktari Samia Suluhu aliyebaki.
kabisa. Kabisa.
Tuko kwa mama wa mama yetu ambaye sisi ni bibi yetu.
Ndio.
Tunadeka
Tuko Kizimkazi.
Tunadeka leo hapa jamani.
jamani, hii ni Kizimkazi.
Kizimkazi.
Na mimi jina langu
Jina sasa
Jina lako nabii
Wanu Yusuf Simai.
Wani Yusufu Sumai.
Wani Yusuf,
Wanu Yusuf Simai.
Wanu
Wanu Yusuf
Yusufu
Yusuf
Sumai.
Simai.
Sumai.
Mashallah.
Mashallah.
Mungu ni mwema kabisa.
Mama, mimi nataka kujua kimoja, tabia ya Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu, wakati mdogo, makuzi yake, tabia zake zilikuwa zipi? Ni kama watoto wetu tunaoishi nao au tabia yake yeye ilikuwaje?
Tofauti.
Yeye tabia yake ilikuwa nzuri sana.
Ndio.
Mashallah.
Mashallah, anajulikana.
Sana.
Kabisa.
Alikuwa mwema.
Alikuwa mwema.
Alianza, alikuwa ni mtu wa dini, alikuwa anasali. Oh.
Mpaka leo ndo kanasali.
Yes.
Na mimi nataka kujua tabia yake jikoni, alikuwa
Anafanana na mama, mimi ananichanganya.
Anafanana mama sana.
je, alikuwa na utamaduni unamwambia ingia jikoni leo upike, na alikuwa anapenda kupika chakula gani?
Alikuwa kanapika.
Mama anasema kalikuwa kanapika.
Alikuwa anapika? Na alikuwa anapenda chakula gani?
Ndio hivyo vyakula vyetu tunakula, wali, muhogo, samaki,
Samaki.
Anapika kila kitu.
viazi, kila kitu.
Umesikia? Mama yetu Samia Suluhu Hassan alikuwa anaweza kupika samaki, mihogo na kila kitu.
Mashallah. Sio kama wanawake wa siku hizi wanajifanya hawataki kupika.
Sio na unaweza kukuta Ikulu anapikaga, ni basi tu kwa sababu labda
Basi.
Sasa BABALEVO, mimi nina kitu kingine nataka nikijue. Unajua hapa tupo ndo tumchunguze mama, tujue ndani na nje.
haya muulize.
Nataka nijue kama siku uliwahi kumtandika au kumchapa fimbo, alifanya kosa gani, na ulivyomchapa alirudia?
Fimbo. Kosa.
Mia yule sidikana mie. Kwa dada yake ndo alomlea.
We. Ni kweli. Sawa sawa.
Lakini kwako alikuwa anakuja kuja.
Siku moja moja, siku zikafungwa skuli ndo kanakuja akatembea, kisha kenda zake.
Ulishawahi kumchapa wakati anakuja kitu?
Okay.
Sijampiga hata siku moja mimi.
Kwa kumbe alikuwa amenyoka, alikuwa na maadili.
Mtu wa maana.
Kumbe rais wetu ni mtu wa maana toka utotoni.
Mama amepoa kabisa. Mama amepoa, hana baya. Mama hana baya.
Nimefurahi kuona namna ambavyo bibi yetu anakupa historia ya namna ambavyo alikuwa anapika na namna amekukataa kuhusu kumpiga, kwa sababu watoto wanaopigwa ni watu ambao hawana maadili. Mama alikuwa
Hajamchapa.
Hajamchapa.
amenyooka.
Kabisa.
Tunashukuru sana bibi, tunadhani tusikuchoshe.
Tusikuchoshe.
Tusikuchoshe bibi.
Kabisa. Kaa chini tunamwombea dua mama.
Tuombe.
Hatuwezi kuondoka hivi bila mama kumwombea dua.
Nilikuwa nataka nimuulize bibi, mama ile skuli alikuwa akisoma hapa iko wapi?
Sawa. Yeah.
Hilo ndio nataka nimuulize.
Yes, school.
Skuli yake kalikuwa kanasoma huko Ndijani, babake kalikuwa mwalimu, kanakwenda akasomesha.
Ndio.
Tena wakenda Jaumu ndo kanakwenda Ndijani, kenda soma Chwaka pia waka.
Vijana.
Skuli ya humu hakusoma, huko huko tu.
Huko kwa.